Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, ninakukaribisha kwenye maombi ya Anza Mwaka na Bwana. Maombi haya ambayo ni maombi maalum ya kukusaidia kuombea mwaka huu, na tuko kwenye maombi ya mfungo wa siku 30 na leo ni siku yetu ya kwanza. Nataka nikueleze kile ambacho tunaombea katika siku hii ya kwanza, na tunakitoa kwenye kitabu cha ujumbe wetu wa leo. Maombi yetu ya siku ya leo tunasimamia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 8. Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 8, kuna kitu ambacho nataka tusome. Maandiko yanasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Maandiko yanasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mwaka huu ni neema juu ya neema. Mwaka jana ulikuwa na neema, lakini mwaka huu iko neema juu ya neema. Maandiko yanasema wazi, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mtu wa Mungu, nataka ujue ya kwamba kuwepo kwenye mwaka huu ni kwa neema ya Bwana. Iko neema ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yako. Leo katika siku ya kwanza ya maombi haya, mambo mawili makubwa ya kufanya. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu. Hakikisha umepata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyokupa kwa ajili ya mwaka huu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mwaka. Mshukuru Mungu kwa ajili yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako. Tulikuwa kwenye maombi juzi ya mkesha na Mungu akatupa ujumbe wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Pata muda, mshukuru Mungu kwa ajili ya kila baraka aliyoachilia kwenye maisha yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mume aliyekupa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Pata nafasi, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wangu fulani. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wangu fulani. Mshukuru Mungu kwa ajili ya biashara aliyokupa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya chanzo cha fedha ambacho Mungu amekupa. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuniruhusu niwepo mwaka huu na chanzo hiki cha fedha ambacho Mungu umenipa. Ninakushukuru kwa ajili ya cheo hiki ambacho umenipa. Ninakushukuru kwa ajili ya biashara hii ambayo wewe umenipa. Ninakushukuru kwa ajili ya afya ulionipa na afya uliowapa watoto wangu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wako ikiwa wapo. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya wazazi wangu. Asante kwa ajili ya ndugu yangu fulani na fulani. Mshukuru Mungu kwa ajili ya watu wako wa karibu ambao Mungu amekupa, kwa ajili ya wafanyakazi ambao Mungu amekupa wanaofanya kazi pamoja na wewe, kwa ajili ya partners ulio nao, kwa ajili ya watu ulio nao. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye Mungu amekupa kwenye maisha yako, kwa sababu hiyo ni neema na ni baraka wewe kukutanishwa na watu hao. Lakini jambo lingine ambalo ningetaka leo siku ya kwanza iwe ni jambo letu la kuombea, jambo hilo ni kumsihi Mungu neema yake iendelee kuwa juu yako. Huu mwaka uwe ni mwaka wa neema juu ya neema, ni mwaka wa kibali juu ya kibali, ni mwaka wa nguvu juu ya nguvu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anatuinua utukufu hadi utukufu. Mwambie Mungu neema yake iwe juu yako, kibali chake kiwe juu yako, nguvu zake ziwe juu yako, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Msihi Mungu hayo maombi. Unaweza ukaona ni maombi ya kawaida sana, lakini nataka niwaambie watu wa Mungu, ninagundua, ninafahamu ya kwamba neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu inafanya kazi kiasi gani. Mwambie Bwana, mwezi wa kwanza neema yako iwe juu yangu, mwezi wa pili neema yako iwe juu yangu, mwezi wa tatu neema yako iwe juu yangu, mwezi wa nne neema yako iwe juu yangu. Usifanye kazi tu ya kawaida, ufanye kazi na neema ya Bwana. Neema ya Bwana ifanye kazi pamoja nawe. Paulo anasema sio mimi, ni neema ya Bwana pamoja nami. Mwambie Mungu, ninakuomba neema yako iwe pamoja nami kwenye mwaka huu, usinipungukie kwa neema. Neema yako iwe pamoja nami kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa. Neema ya Mungu, nikwambie mtu wa Mungu, neema ikiwa kwenye maisha yako inafanya mambo makubwa yanatendeka kwa wepesi sana. Vitu vikubwa kwenye mwaka huu. Kama unataka kufanya mambo makubwa na ya ajabu na ya kushangaza, basi unahitaji neema ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu elimu kuna mahali inakwama, pesa kuna mahali zinakwama, cheo kuna mahali kinakwama, lakini neema ya Mungu haikwami. Maandiko yanasema ni heri kuchagua neema kuliko fedha na dhahabu kwenye kitabu cha Mithali. Lakini ukisoma Biblia unaona wazi ya kwamba wakina Yakobo mwisho wa siku alisema ni neema ya Bwana, Mungu amenipa vyote alivyonipa kwa sababu ya neema. Ukisoma habari ya Mariamu ile Luka sura ya kwanza, ukisoma habari ya Mariamu ule mstari wa 26, Mariamu anaambiwa salamu uliyepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe.
Mariamu anasema hii neema ni ya nini? Anaambiwa hiyo neema uliopewa itakusaidia kumzaa mkombozi, na huyu atakuwa mkuu. Manake neema inamsaidia mtu kufanya mambo makubwa, kufanya mambo makuu katika maisha yake. Kwa hiyo nataka nikusaidie kwa lugha rahisi sana. Unataka kufanya mambo makubwa, unataka kuishi maisha makubwa, unataka neema, vitu vikubwa vifanyike kwa urahisi, milango mikubwa ifunguke kwako. Nataka utambue ya kwamba kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu ambacho hicho kikiwepo ndani yako, Mungu akikiachilia kinaweza kukuvusha na mambo makubwa yakafanyika. Mwambie Mungu akupe neema, wewe na watoto wako, wewe na nyumba yako, wewe na familia yako. Mungu aachilie neema yako. Kwa maombi yetu leo, mshukuru Mungu na mwambie Mungu asante kwa neema, na ninaomba neema hiyo iendelee kuwa juu yangu. Mungu akupe neema ya kujenga, Mungu akupe neema ya kuolewa, Mungu akupe neema ya kuoa, Mungu akupe neema ya kumiliki biashara yako kubwa, Mungu akupe neema ya kupandishwa cheo mwaka huu, Mungu akupe neema ya kupata uzao na watoto mwaka huu, Mungu akupe neema ya kununua magari, Mungu akupe neema ya kununua viwanja, Mungu akupe neema ya kuhamia kwako, Mungu akupe neema ya mambo ya kupata kazi, wewe ambaye huna kazi. Pokea neema hiyo. Mwaka huu uwe ni mwaka wa neema juu ya neema. Chochote kitakachotokea, neema ya Mungu ikutangulie, neema ya Mungu ikakutetee, neema ya Mungu ikakupiganie, neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Na kutakia mwaka wa neema juu ya neema, mwaka wa kibali juu ya kibali, mwaka wa mafanikio juu ya mafanikio, mwaka wa nguvu juu ya nguvu, mwaka wa ushindi juu ya ushindi. Utashinda na zaidi ya kushinda, utashinda tena. Mwezi huu utashinda, mwezi mwingine utashinda, mwezi mwingine utashinda. Miezi yote 12 ya mwaka huu itakuwa ni miezi ya ushindi na ni miezi ya neema katika maisha yako. Unapoingia kwenye maombi, mwambie Bwana, acha neema iwe juu yangu siku zote, neema ikanivushe, neema ikanisaidie, neema ya kuwa na afya njema na iwe juu yako. Mungu akubariki na Mungu akuinue na Mungu akutunze na Mungu aendelee kukuhifadhi, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Kumbuka kufuatilia mafundisho haya na namna ya kukusaidia kuomba katika channel yetu ya YouTube ya Ukombozi wa Familia YouTube channel. Utaona huko, na kila siku tutakuwa tunatuma huko mwongozo wa maombi haya kwa siku zote hizi za mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo watumie pia na watu wengine, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Na wewe ambao unakaa Dar es Salaam, njoo kwenye hema la maombi kila Ijumaa na Jumamosi tuombe pamoja kuanzia saa 9 alasiri, muda ni kuanzia saa 12, saa 9 mpaka saa 12 na nusu za jioni. Fika pale Sinza kwa Remi, utaona Azania Hotel, na pale Azania Hotel fuata barabara ile ya Azania Hotel, na mbele yako utaona hema la maombi liko pale. Namba ya simu ni 0718 51 14 17. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia baraka na neema za Bwana. Amen.